Nimekuja na kitu kingine tena, mama wa mitonyo, niko hapa na leo nimekuja na kitu kingine tena cha kwenda kuvolunteer England. Ninapotoa information hakikisha kwamba unakuwa faster kutake action kama kweli unataka kusafiri kwenda ughaibuni. Hizi ndizo njia. Kama unataka kusafiri kwenda ughaibuni, hizi ndizo njia zitakazo kufanya wewe uweze kusafiri kama hauna ndugu kule kukupa wewe invitation. Kwa hiyo chukua action ya haraka sana. Hii hapa ya leo ya kuvolunteer England inawahusu sana Wakristo. Hii inawahusu Wakristo, uwe wewe unamwamini Yesu na uwe ni mwendaji kanisani, mfanyaji ibada, yani inawahusu Wakristo. Wale ambao wako nje ya Ukristo, hii hapa haitawahusu kwa sababu hii imewalenga Wakristo na haijaweka umri kwamba ni umri fulani hadi ni kuanzia miaka 18 na kwenda juu. Hawajaweka age limit kwamba miaka 18 hadi 30 au 40, 45 unaweza ukaapply. Hawajaweka mwisho wa miaka. Kwa hiyo ukipata fursa, take action faster, jaribisha bahati yako, ni kujaribisha bahati. Sasa kama ni mara yako ya kwanza, please subscribe kwa ajili ya information nyingi mno ambazo nitazitoa. Mimi ni information zangu ni hizi za application hatua kwa hatua na book kwa ajili ya accommodation, naandika barua za kuomba visa. Hayo yote ninayafanya. Kwa hiyo usiache kusubscribe kwa ajili ya mambo mengi ambayo nitaenda kuyatoa. Twende moja kwa moja kwenye website yetu. Hii ndio link inasema Lee Abbey London. Tunaikliki hii hapa, itatuletea vikorokoro vingi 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 vingi, lakini tunaotakiwa sisi kufungua ni hii hapa. Ukiangalia huku chini kuna nyingi mno, kuna hao wana hadi sehemu zao za kulala kama hostel yao. Ndio maana wameweka kwenye booking.com. Ukiangalia huku chini kuna wengine nao wameweka Lee Abbey Global Connect. Lakini sisi tunaoitaka ni hii hapa juu hii. Hii hapa unaweza ukaapply jamani, sio tu kwenye laptop. Mimi nafanya kwenye laptop kwa sababu na post video, lakini wewe unaweza ukafanya kwenye simu yako. Hiki hapa hiki ndio tunachoenda kufungua. Hii umeona kaka kanyota haka unafungua hapa. Huku unaona hii ndo nani yenyewe hii. Hapa imefunguka ndo hii hapa Lee Abbey London. Kuna hii working support, hiyo booking accommodation, wana sehemu pia za kulala kama mahosteli. We are now accepting application for the 2020 hiyo. Haya, sisi tutaenda hapa. Okay. Tutaenda hapa. Apply join team. Taingia hapa. Okay, imefunguka applying to join the team, ambao ni inasema it is genuine occupation for someki.
Nataka tusome hiyo ya kwenye mistari ya blue. Hii ndio occupation requirement, you must be a, tuangalie number one, it is a genuine occupational requirement that you must be a practicing Christian with evidence of a growing Christian faith and involvement a local church. Ina maana hii hapa uwe na barua ya kanisa ile ambalo unaabudia kwa ajili ya evidence. Watakuamini vipi kama wewe ni mwendaji wa kanisani? Lea Bay London does not have suitable accommodation for married couple or families if this applied. Kwenye haya maandishi ya blue kuna maelekezo pia. Kwa hiyo kama wewe una mke wako kule, wao hawana malazi kwa ajili ya wanandoa. You will be expected to share a bedroom with the other member of our community. Utashare bedroom, chumba cha kulala na memba wengine. Lea Bay London is a resident Christian community living, working and worshiping together with us in community is a requirement. Some initial questions. Haya sasa ndiyo maswali utakayoulizwa. Haya ndiyo maswali anauliza marital status. Kama we ni single utamwambia single, utakliki. Haya, do you have the, sorry. Do you have dependent children? Kama huna watoto utamwambia no. Huku kwenye simu. Continue to step 2, utakliki hapa, utaendelea step 2. Okay, kuna makosa kidogo. You will need an up date photo of yourself, detail of your passport, travel funding arrangement if overseas, and reference the form will probably take at least 40 minutes to complete, but at any time you can scroll to the button and click save and continue later. Inatuambia kwamba kuna sehemu tumekosea. Ndio naangalia ni sehemu gani. Hivi vyote utakiwa na you will need an up to date photo of yourself, detail of your passport, travel and funding arrangement. If overseas, the form will probably take at least 40. Okay, hii ndio form. Do you believe in Jesus as Lord and have a living relationship with hii tuliluka hii. Mimi naamini kama wewe ni Mkristo na wewe unamwamini Yesu Kristo, unamwambia Yesu. Usipojaza hapo wewe hicho, yani huwezi kwenda. Wanataka Mkristo. Kuna hii hapa inatuzuia vitu vingine. Kuna maswali mengine hapa.
Which country issues ina tuliiluka. Which country issue your passport? United Kingdom, rest of the world. Tutajaza hapa rest of the world. So we are not in United Kingdom. Okay, have you been, maswali mengine. Have you been refused a visa to travel to the UK within the last 5 years? No. Kama umekataliwa visa kwenda UK utawaambia yes. Mi sijawahi kukataliwa visa ya UK. Have you previous traveled to the UK on a Tier 5 or religious worker visa? No, mi sijaenda na magrupu. Kama ushawahi kwenda UK na kama visa ya wafanyakazi au kikundi familia nini uta your future plans when you return. Kuna nini nyingine hapa? Do you have enough money to apply for visa to travel to the UK? Yes, I have enough money or someone else have agreed to pay. Mimi nitajazia hapa kwamba I have enough money. Kama kuna mtu atakutolea au kama huna someone else agreed. Number 3, no, I don't know how I will pay. Kama hujui jinsi ya kulipa utakliki. Kama unayo hela yako na kama unayo hela yako ni vizuri kusema unayo ili wajue kama wewe unaweza ukaenda ukapata hii nafasi ya kwenda, kuliko ukisema I don't have wanaweza wasikuchukue. Kwa hiyo kama unayo hela yako waambie kwamba ninayo, kama huna utawaambia huna. Your future plans when you return. If possible, please upload scans or photo of any document evidence of your future plans when you return to your home. Sasa hapa university to your home country, age letter from a university or college or from an employer guarantee that you will have a job when you return. Hapa wanachotaka wewe kwamba una uhakika kwamba ukienda utarudi, na hapa ndio hata ubalozini wao wanachoangalia kwamba wewe ukienda una kitu gani kitakachokufanya urudi huku, una kazi au unachukua. Wale wanachuo, wewe omba nani barua ya chuoni kwenu itakao kutambulisha kwamba wewe ni mwanachuo wa pale, alafu utaiupload hapo. Umeona? Hapa utaiupload hapa barua yako hiyo ya chuo. Kama umeajiriwa na mwajiri yoyote ambaye analipa kodi, mwambie akuandikie barua. Kama una shamba, una nyumba, una hati yake na dokumenti yako, unachukua picha unaiupload hapa, kwa sababu hizi removable property nazo zina kuonyesha kwamba wewe una kitu huku kitakachokufanya urudi. Aidha ni shamba, ni nyumba, ni chochote, mali yoyote ambao unayo haiwezi kuhamishika. Na hapa tena kama huna kazi unaweza ukaenda hata kama una mtu unaelewana naye na kampuni naeleweka, mwambie akupe mchongo akuandikie barua kama wewe unafanya kazi pale, ili uje kuupload wajue kama wewe utarudi. Baada ya ukisha upload hapa sasa ile document yako ambayo itawapa ushahidi kwamba inakupa ushahidi kwamba wewe utarudi, utaendelea sasa. Utaendelea na kwamba what is the latest date you would be able to stay until. Wewe unataka leave blank unless you have a particular future commitment like starting university or a new job. Akwambia, what is the latest date you would be able to stay until? Unataka pale ukae mpaka lini? Utawatajia.
How good is your spoken or not just written? Kiingereza wewe unajua kuongea Kiingereza, Kiingereza chako ni kizuri vipi? Kina uzuri gani eh? Utakuja hapa, yes, my spoken English is adequate or better. No, my spoken English is poor. Kama spoken English ni poor, waambie. Kama una Kiingereza kizuri, waambie. Sawa, utaweka hapa. Hapo utaandika, if we are selected, what is the earliest date you will be available to join? Ukichaguliwa sasa, wewe utaenda tarehe gani? Wanakupa wewe mwenyewe mwanya wa kwenda tarehe gani utaenda baada ya mambo ya visa, kwa sababu wao wakisha kuchagua, watakachofanya wao ni kukutumia invitation card, invitation letter. Na hapa, what is the latest date you will be able to stay until, utakaa mpaka lini? How good is your, hii tayari tushai nani, Lee Abbey London community expectation. I believe that God is calling me to join the community at Lee Abbey London as a voluntary charity worker. I understand what is expected of me and I will do my best to live up to this expectation. Wewe ndo una nani hapo? I understand that while at Lee Abbey London, I will be expected to live according to the value of love, faith, discipleship, hospitality, fun, thankfulness, generosity, honesty, respect, and forgiveness. I understand that Lee Abbey London holds a policy of responsible Christian living and prohibits illegal drugs, pornography, sexual relationship outside of marriage and responsible consumption of alcohol. I understand that new romantic relationships are not encouraged for community members, as this may distract us from our purpose of being on. Hii hapa ndio nani yao sasa. Uta agree kama unataka kwa hiyo hapo kama una agree uta agree, I agree to all the above statement, uta agree hapa. Returning to your home country. Are you are coming from outside the UK or Ireland? Please tick to show you agree with the following statement. I understand that I must return to my home country when my time as a community member at Lee Abbey London is finished. Utakuja hapa utakliki, umeshaweka hapa kwamba wewe umekubali kurudi pale muda wako utakapoisha, sio tena kuingia mitini. Ehe. Wao wanaamini sana mtu akinini hivi anakuwa mkweli, akikiri hivi. Hapa marital status ndo single. Do you have dependent children? Aya, utaenda kuna sehemu tumekosea. Hakikisha kwamba sehemu zote unazijaza mpendwa. Ukikosea tu inagoma. Sijui sehemu gani ambayo if you are invited to join the Lee Abbey community, you need to apply for a voluntary charity worker visa. Yaani hii ndio visa ambayo wewe utaiapply kule Uingereza. So visit visa, unajua kila unapoenda kule Kinachokupeleka kule ndio visa yake. Kama naenda kusoma kuna student visa. Kama unaenda kuna matibabu kuna visa yake. Kama unaenda kama hii ya kwenda kuvolunteer inaitwa voluntary charity workers visa which will last for one year, ambayo hiyo visa ni mwaka mmoja. You must be willing to commit to volunteering with us for this period. There are strict requirement for this visa and application. Sasa ukitaka ujue requirement ya hii visa, tayari ingia kwenye embassy au nani, embassy of British Embassy, embassy ya Uingereza, afu uingize hii visa uangalie requirement yake inahitajiwa nini na nini na nini vya kuonyesha. Kuna sehemu tumenani hapa. If you were selected, what is the earliest date? Hatujaandika hizi tarehe da. Ngoja tu tuandike tarehe zozote tu hapa. Okay, huu mwezi wa ngapi? Tufanye labda tuende Januari. Hii ni Julai. Ukitaka kuongeza utakuja hapa eh. Agosti, Septemba. Kama ukitaka kwenda Septemba utawaandikia hapa Septemba 15 mwezi wa 9, tarehe 15 mwezi wa 9. Ehe. Na hapa napo siku ya kuondoka kule, kwa sababu ni mwaka mmoja. Hii nani, hii visa ni ya mwaka mmoja ya hii kuvolunteer. Hii stari hii hapa. Okay. Hapa ngoja tutaipu mpaka tarehe 15, 15 mwezi wa 9 mwaka 2024. Hii visa ni mwaka mmoja. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, tutaenda kumwambia hiyo step imeshatuletea step 3. Know what you are signing up. What is the Lee Abbey Movement Mission Statement? Kuna maswali huku utaulizwa haya. Haya. Knowing what you are signing up, it's important for you to read about your community mission and value working pattern so you know what to expect. Lazima uwajue hao wanaoenda kule. Please also read the job rule and agreement. Lazima uwajue kule unakoenda. If you haven't done so yet, please click the link above to read this page and then answer a few simple questions. Lazima uwajue what is the Lee Abbey Movement. Lazima uwa Google uangalie kazi zao wanazozifanya. Communication Christ through relationship, advance the gospel in London, serving UK student with hiyo utaangalia wao wanadili na nini. Mimi najaza hii. Wewe angalia sasa uwajue ili ujaze haya maswali haya. Which three of these words describe our value? Bible study, love, evangelism, service hiyo. Haya, wewe soma utawajibu wewe. Soma uwajue, angalia hivi, angalia kwenye Google our Lee Abbey wanadili na mambo gani ili uweze, wanataka uwafahamu, ujue kitu gani kule unaenda kukifanya. You need to get answer to all of the question right above before you can carry on. Don't worry, they are not tricky question, just find the answer on the page linked below. Kwa hiyo maswali yako huku unakuja kutafuta chini.
You need to get the haya. Baada ya hapo baki. Mm-hmm. We've saved what you return to your form any time 30 days from any hiyo kwenye website hii hapo. If you like us to email you this link, enter your email. Ukitaka wakutumie email utaweka hapa, utaweka email alafu utasendi kwenye hii linki. Usiache kusubscribe kwa ajili ya videos nyingi na nyingi na nyingi ambazo zitakupa information kwa ajili ya mambo ya safari. Karibu sana.